Mambo vipi Dar es Salaam? Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi wewe msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV? Karibu katika Super Jackpot ya mchezo Super. Na leo tarehe 31 mwisho wa mwezi, imeangukia na siku kuu, au sio? Eid el-Fitr kwako wewe mtazamaji wa ITV unayetutazama muda huu na msikilizaji wa Radio 1 unayetusikiliza muda huu. Leo kwa uspecial kabisa wa siku adhimu ya leo. Naomba mniruhusu leo wengi wapate, kwa sababu tu ni siku adhimu sana, siku ya siku kuu, na waumini wote wa dini ya Kiislamu wakisherehekea leo siku ya sikukuu. Basi leo tunakwenda kutoa fedha hadi shilingi milioni 20, yani shilingi milioni moja moja kwa watu 20. Yote hii katika kuwatakia heri ya sikukuu, au sio? Mimi nisizungumze maneno mengi, wewe msikilizaji wa Radio 1, kwako mtazamaji wa ITV nikukumbushe tu namna kushiriki. You never know, unaweza ukabahatika. Muda bado upo, watu 20 wote kupokea milioni moja moja ni pesa mob sana wewe kukosa. Chukua simu yako ya mkononi, haijalishi unatumia mtandao gani, ingia kwenye uwanja kufanya miamala ya kifedha, nenda kwenye kulipa bill pale, chagua nambari ya kampuni, weka namba 22 22 23, kumbukumbu namba, andika neno ITV au nambari 7 7 7. Kiasi ni buku tu, unaidhinisha muamala kwa kuweka nambari yako ya siri, mambo yote yanakuwa yako fresh kabisa. Wananiita Dizo Super, Dizo Pesa. Nacheka vizuri leo na furaha kwa sababu watu 20 wanakwenda kujiondokea na milioni moja moja, yani milioni 20 leo kutoka mchezo Super. Wewe msikilizaji wa Radio 1, nafasi bado unayo, shiriki sasa. You never know, ukishiriki sisi tunakuwezesha. Mchezo Super ukiwa na bahati tu basi mwanangu unabahatika. Mimi siamini katika milioni zote 20 hizi wewe unayenitazama muda huu unaweza kukosa. Wewe. Chukua simu yako tena mkononi basi. Ingia kwenye uwanja fanya miamala ya kifedha. Nenda kwenye kulipa bill, chagua nambari ya kampuni, andika namba 22 22 23. Kumbukumbu namba, andika neno ITV au andika nambari 7 7 7. Kiasi ni shilingi 1000, yani buku. Yes. Twende sasa tukazungushe gurudumu la kwanza la watu watano kutoka mchezo Super, alafu tutazungusha tena tano wengine, tano wengine, tano wengine hadi kutimia watu 20 ambao kila mmoja atajiondokea na kiasi cha fedha shilingi milioni 1 kukamilisha idadi ya shilingi milioni 20 leo hapa ITV na Radio 1. Gurudumu limeshaanza kuzunguka sasa, msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV analishuhudia gurudumu likiwa linazunguka sasa. Ndio, gurudumu linazunguka. Gurudumu linazunguka. Washindi watano wa kwanza. Safi, nambari ya mshindi wa kwanza ni 0762 inaishiwa na 113. Mshindi wa pili nambari ni 0713 inaishiwa na 541. Mshindi wa tatu nambari yake ni 0784 inaishiwa na 746. Mshindi wa nne nambari yake ni 0654 inaishiwa na 213. Mshindi wa tano nambari yake ni 0718 inaishiwa na 092. Ndio. Washindi watano hao wa awali nambari zao zinaonekana kwenye TV. Gurudumu linaendelea kuzunguka tena kupata washindi watano wengine wa pili, au sio, kundi la pili ili kukamilisha idadi ya washindi 10, au sio? Alafu tunakwenda kumpigia mmoja tuzungumze naye. Mshindi wa sita, mabibi na mabwana. Nambari yake inaanza na 0685 inaishiwa na 087. Mshindi wa saba nambari yake inaanza na 0759 inaishiwa na 344. Mshindi wa nane nambari yake inaanza na 0613 inaishiwa na 030. Mshindi wa tisa nambari yake inaanza na 0765 inaishiwa na 043. Mshindi wa 10 nambari yake inaanza na 0624 inaishiwa na 521. Tunakwenda kumpigia simu sasa moja kati ya washindi 10 wa mwanzo, na tutazungumza naye hapa studio, au sio, mubashara kabisa kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, Bandari Salama. Tunakwenda kumvutia waya mmoja kati ya hawa washindi 10 tuzungumze naye, au sio? Yani anakuwa ni mwakilishi wa hili kundi la kwanza. Bado tuna milioni 10 imebaki. Wewe msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, tafadhali shiriki sasa. Ndio, nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba neno ITV au nambari 777. Kiasi ni buku tu, yani shilingi 1000. Unaidhinisha mwamara kwa kuweka nambari yako ya siri, mambo yote yanakuwa fresh. Ah! Kweli wewe hauna bahati kabisa ya kuokota milio katika watu 20. Sio kweli. Shiriki sasa, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Tunakwenda kupiga simu, eh? Tunakwenda kupiga simu sasa. Tunakwenda kupiga simu tuzungumze na mmoja kati ya washindi 10 wa fungu la kwanza, yani bachi ya kwanza, au sio? Yeah. Tunakwenda kupiga simu, inaita. Simu inaita.
Halo.
Hello, habari?
Salama kwema.
Kwema kabisa, mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio nilishiriki ndugu yangu.
Safi kabisa. Naomba nitambue majina yako tafadhali. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Noeli Mbise kutoka Sanali Arusha.
Anueli Mbise.
Noeli Mbise.
Okay, Noel kutoka Sanawari Arusha. Bwana, leo ulishiriki mchezo Super?
Nilishiriki kama mara mbili hivi.
Safi kabisa. Naomba nikupe taarifa njema kutoka mchezo Super. Lakini kabla hilo, una umri wa miaka mingapi kwanza?
Nina miaka 27.
Miaka 27, mkazi wa Sanawari Arusha. Unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya tu biashara za hapa na pale tu basi.
Safi kabisa. Naomba nikupe taarifa njema kutoka mchezo Super. Leo siku ya sikukuu na mwisho wa mwezi tarehe 31, mchezo Super kwenda kwa wadau wake na washiriki wa mchezo Super inakwenda kutoa shilingi milioni 20. Na wewe ni mmoja kati ya watu 20 ambao kila mmoja anakwenda kujiondokea na shilingi milioni moja moja. Nambari yako nayo imeapia hapo. Hongera sana, umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1.
Asante sana brother, asante sana brother.
Hongera sana mkuu. Tafadhali endelea kushiriki mchezo Super, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Ukikata simu, angalia message ya muamala, nambari yako itakuwa umeshaingia muamala.
Sawa brother, asante sana.
Shukrani sana. Ndio, kutokea Sanawari Arusha, au sio? Noeli Mbise amejinyakulia shilingi milioni 1 yake bwana, kati ya watu 20 leo, na yeye pia ni mmoja wao. So watu 10 wa awali wameshapata shilingi milioni moja moja zao, au sio? Tumebaki na watu 10 wengine, au sio? Nisikumalizie uhondo, nikwambie tu kwenye kila sikukuu, yaani tumeanza na sikukuu ya leo, tunamaliza na sikukuu nyingine ya Pasaka, au sio? Milioni 20 zinakuwa hapa hapa. Kazi ni kwako kushiriki na kujihakikishia namna gani unaweza kuwa mshindi, au sio? Twende tukazungushe gurudumu kutoka mchezo Super. Gurudumu la watu watano wengine kukamilisha idadi ya watu 15 ndio linaanza kuzunguka sasa. Msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, gurudumu limeshatoa nambari ya mshindi wa 11, mabibi na mabwana. Nambari inaanza na 0687 inaishiwa na 119. Mshindi wa 12 usiku huu nambari yake inaanza na 0714 inaishiwa na 542. Mshindi wa 13 nambari yake inaanza na 0717 inaishiwa na 125. Mshindi wa 14 nambari yake inaanza na 0754 inaishiwa na 217. Mshindi wa 15 usiku wa leo nambari yake inaanza na 0713 inaishiwa na 099. Gurudumu kutoka Mchezo Super linaendelea kuzunguka. Wewe msikilizaji wa Radio 1 unayenisikiliza muda huu na mtazamaji wa ITV anayetazama anashuhudia gurudumu linazunguka. Tunasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, na hili gurudumu linazunguka ndio washindi watano wa mwisho wa siku ya leo, nao hawa hapa wamepatikana. Mshindi wa 16 nambari yake inaanza na 0712 inaishiwa na 654. Mshindi wa 17 nambari yake inaanza na 0658, no 0685, kumradhi. Nambari mshindi wa 17 nambari yake inaanza na 0685 inaishiwa na 049. Mshindi wa 18 nambari yake inaanza na 0615 inaishiwa na 510. Mshindi wa 19 nambari yake inaanza na 0754 inaishiwa na 217. Mshindi wa 10, no, mshindi wa 20, kumradhi, mshindi wa 20 anayetufungia dimba yule alikuwa 19, huyu ni wa 20, nambari yake inaanza na 0713 inaishiwa na 0 9 9. Ndio. Yeah, washindi 20 hao wote nambari zao zimeshaonekana kwenye TV na nimezisoma hewani kwa wasikilizaji wa Radio 1 wanaotusikiliza hivi sasa. Tunakwenda kumpigia simu mmoja kati ya washindi hawa 10 wa mwisho ambao wametumalizia gurudumu letu kukamilisha idadi ya washindi 20. Sasa tunakwenda kumpigia simu mmoja kati yao na tuzungumze naye, au sio? So far so good, simu inakwenda kuita, tuzungumze nao. Washindi 20 usiku wa leo wamepatikana, na msikilizaji wa Radio 1 umewasikia na mtazamaji wa ITV umeshuhudia. Tunasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, na tunakwenda kupiga simu tuzungumze na mmoja kati ya washindi hawa 10 wa mwisho, au sio? Mwanzo tulitoa 10 wa kwanza tukampigia mmoja, tumetoa 10 wa pili, sasa tunaenda kumpigia tena mwingine, au sio? Milioni 20 imetoka hapa leo kutoka Mchezo Super, na msikilizaji wa Radio 1 umefuatilia matangazo haya na mtazamaji wa ITV pia umekuwa ukifuatilia matangazo haya. Tunasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Tunakwenda kupiga simu sasa, au sio? Tuisikie na tuzungumze naye pia tujue anatokea wapi, au sio? Simu inaenda kuita sasa. Simu inaenda kuita. Simu inaenda kuita. Yeah. Shiriki, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya kushinda kwa sababu mambo bado ni mengi sana, au sio? Jumatatu ya leo mambo ni adhimu fresh kabisa. Kesho Idi ya pili bado mambo yako pale pale. Simu inaita. Yes.
Halo,
Hello, habari?
salama tu, habari?
Salama kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Umeshiriki Mchezo Super?
Nimeshiriki sana huu mchezo.
Karibu sana. Yaani hiyo, nimeshiriki sana huu mchezo. Ni kama umeshusha pumzi, yani sijawahi kushinda. Umeshawahi kushinda?
Sijawahi, yaani kwanza hapo ulivyonipigia nimesikia sauti yako nikasema basi itakuwa kweli.
Yeah. Basi naomba nijitambulishe tena, mimi naitwa Dizo, Didi Pesa, Didi Super. Hongera sana.
Sawa, asante.
Naomba nikupe taarifa njema kutoka Mchezo Super.
Ehe,
Taarifa ya kwanza, niombe tutambue umri wako tafadhali.
na miaka 29.
Safi kabisa. Mkazi wa wapi?
Tanga.
Majina yako kamili tafadhali.
Warda Saleh.
Warda Saleh, mkazi wa Tanga.
Mhm.
Umri miaka 29.
Mhm.
Tanga kijiografia ni kubwa sana. Kuna Lushoto, Korogwe, Tanga mjini, Kilindi, Pangani, Muheza. Tanga sehemu gani?
Niko hapa mjini tu.
Tanga mjini, barabara za namba, Sahare, au sio? Kwa Minchi, Donge, wapi Mikanjuni,
Sasa mi sio mwenyeji sana, maana ndo nimehamishiwa huku kikazi.
Aha, mtumishi.
Eh.
Basi hongera.
Asante,
Safi sana, una sauti nzuri mashallah.
asante.
Nafurahi unavyocheka. Naomba nikuchekeshe tena. Unaniruhusu?
Aba, eh, ndio.
Unaniruhusu nikupe kicheko tena? Basi katika watu 20 siku ya leo, wasikilizaji wa Radio 1 wanakusikiliza muda huu na watazamaji wa ITV pia wanasikiliza muda huu. Katika watu 20 siku ya leo kutoka Mchezo Super hapa Radio 1 na ITV, ambao kila mmoja anajinyakulia shilingi milioni moja moja, namba yako na wewe pia imo. Hongera sana.
Ah, asante sana. Ah,
Umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1 katika milioni 20 zilizotoka usiku huu.
asanteni, nashukuru. Mkono wa Idi.
Asante sana. Kabisa mkono wa Idio. Warda, tafadhali haraka haraka, ulikuwa na mipango yoyote ya kupata hela?
Ah, aisee, hapana, nilikuwa sina mpango wowote, ukizingatia ndo kwanza nimefika huku na kama wiki 2, nilikuwa sina mpango wowote.
Okay. Basi milioni 1 hiyo hapo, naamini inaenda kurekebisha mipango sawa sasa, si ndio?
Sana, itanisogeza sana. Asanteni sana,
Asante sana Warda kutoka Tanga, na milioni 20 imegawanyika leo na wewe umejinyakulia shilingi milioni 1. Hongera sana.
shukran sana.
Asante sana. Ndio msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, mshindi wetu mmoja kati ya washindi 10 wa mwisho Warda huyu hapo, umesikia sauti yake bwana. Bibie kutoka Tanga alikuwa akicheka tu leo, nikamwambia nikuongeze kicheko kingine. Na niongeze, nikamwagia vicheko vingine bwana. Shilingi milioni 1 fedha taslim amejishindia. Tafadhali endelea kushiriki Mchezo Super, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya ushindi kwa sababu Mchezo Super tunasema ukishiriki sisi tunakuwezesha. Hadi wakati mwingine, Dizomba.